Yeah, welcome to J-Mfalme TV hapa ambapo usanii umekolea ni uko ndikni stingo moja wagwan, yani tunasema ni shida. Haha. Uko na mimi hapa J to the T, ukipenda niite JT Mzee. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa katika hii channel, basi ukaweze kusubscribe, ukabonyeze pia kidude pale kikengele ili ukaweze kupata notification yote, na usisahau pia wakati wote kutuachia ujumbe mdogo pale comment section. Haya basi, tuingie moja kwa moja katika umbea wa leo. Leo tuna yapi jamani? Leo tunaangalia kijana mmoja ambaye huwa anasumbua sana katika mitandao pale, kila wakati ana trend, atoki katika midomo ya mafans, atoki midomo ya watu, katika waves za YouTube, yani kila saa ni anatesa, anasumbua Instagram. Tunaongelea kuhusu Bahati featuring Otile Brown. Je, Unanifikiria? Ni nyimbo ambayo saizi iko number 4 katika trending, na tunamwona pia pale Diana Marua ambaye ni mke wa Bahati anasema, babe, naona tayari usha trend, umefika namba 4, I won't mind stepping down for you. Anamwambia anangoja apande pale top 1 trending, na yeye Diana ambaye amekuwa trending anasema hata mind ku step down for her hubby. Bahati Kenya juzi ali clap back, alijibu fan wake mmoja pale na kumwambia kwamba get a life, mimi unataka niachane na bibi yangu Diana umuoe wewe, ama wataka niachane na bibi yangu Diana ili lipi lifanyike? Manake sielewi mafans mmeingia sana pale kwa page yangu. Ndivyo Bahati alikuwa akiwaelezea akisema mmenitukana sana, mmeongea sana, lakini ndoa si ni yetu. Na kweli ndoa ni ya wawili, na wanapoishi watu wawili unaambiwa kitanda usichokilalia huwezi jua kunguni zake. Kwa hivyo tuwaache, Bahati alisema tuwaache wenyewe, wao wanapendana na hakuna jambo mtakalolifanya kuwatenganisha. Diana pia vile vile ameonekana kwa mtandao akiweka nyimbo na kusema kwamba Monday mpaka Sunday wawache waongee, mi nikupende, twende mbali wajionee, usiniache ningojee, navyokupenda nipokee. Mashallah. Da, nakwambia hapa sijui ni mapenzi kanoga ama ni mapenzi kafanya nini. Lakini pia kumezua mjadala na hisia tofauti pale mafans wanapouliza kwa nini Bahati alivalishwa wig. Hawaelewi Director Dolls ambaye ndiye amefanya nyimbo ile, kwa nini kakubali Bahati afanye nyimbo ile akiwa amevaa wig, inaashiria nini? Mafans wanauliza wig ni ya nini? Haya, na pia tukiingia katika comment section ya wimbo ule, tunamuona kwanza pale Diana alikuwa mtu wa kwanza pale. Anasema this one is international, the video is top, you all are too cool on this video, two gentlemen well representing the 254, I'm proud of you babe. Ameita Bahati babe, I'm proud of you baby to the world. Ila pia kuna mafans wengi wamesema kwamba vipaji vikipatana viwili, mwandishi na fundi, mara wengine wanasema mwenye vipindi na fundi, sijui wakitambulisha nani mwenye vipindi na nani mwandishi, ila wanasema vipaji viwili vikishikana unaweza kupata pale bonge la tune. Mafans wametokea wengi wakisema wamependezwa na kazi ya Otile na Bahati, wengine wakisema this is just nice, not even words can express how good you two are. Yaani watu wamependezwa sana na nyimbo ile. Haya mtazamaji, tunangoja tuangalie kama itakuwa pale katika trending. Usikose kutuma comment yako pale katika comment section. Tukiangalia pia katika wimbo huu wa Bahati na Otile Brown, comments tayari ishafika 3000, kumaanisha umepokelewa vizuri. Mtazamaji, tunataka kukomea hapo, ila mengi yanapotokea tutakuwa tukikujulisha na tukikupasha, manake hapa ndani ya J-Mfalme TV ndio mambo yetu hayo yani. So subscribe kama ndio mara yako ya kwanza, na alafu bonyeza kikengele pale usiweze kupitwa na umbea wote. Niite J to the T, ukipenda niite JT Mzee.